Viongozi wenzangu, tunataka kuomba kwamba tutumie nafasi hii ambayo tumepewa kuhamasisha watu wetu kwa ajili ya kukata kura na kuhakikisha kwamba president wetu amepata kura za kutosha katika sehemu hii, na kwamba kama kuna challenge yoyote iweze kuwa escalated, kwa sababu kwa sehemu nyingine tumekuwa tukipata habari kwamba labda maafisa ambao wanafanya kusajili mambo ya ID ama mambo especially mambo ya identification cards, tumepata katika sehemu fulani malalamishi kwamba huenda kuna uzembe, kuna pia wale ambao wanatafuta hongo ili waweze kutimiza kazi haya. Nataka kusema kwamba katika taifa letu la Kenya, ukipewa nafasi ya uongozi ama ya kuhudumu, that is a privileged position. Tusitumie kujitajirisha, lakini tuweze kuserve the citizens who have given you that opportunity. Baba Askofu, tunakutakia kila la heri katika kazi yako unapoendelea kuchunga kanisa la Bwana katika jimbo la Kapsabet, na kama viongozi tutasimama na wewe katika kazi zote, kwa sababu kwa karibu tunahudumia watu wamoja. Wale watu tunahudumia ni wale serikali wanahudumia. Mungu na awabariki, awatende mema. May Mama Evelyn soul rest in eternal peace. Asante sana.